Habari za wakati huu na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, ikiwa leo ni Aprili 28, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kuangazia mashindano ya AFCON Under 17 ambayo yamefikia tamati leo hii. Tanzania yajivunia kufana kwa fainali za Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 ambazo zimefikia tamati jioni ya leo kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kwa timu ya Cameroon kuibuka mabingwa wapya wakiitoa Guinea kwa mikwaju ya penati 5-3 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Mashindano haya ya wiki mbili yameshirikisha mataifa nane, Tanzania kama wenyeji wakiwa miongoni mwao. Jukumu kubwa kama waandaaji ni kuhakikisha wageni wao wako salama wakati wote ndani na nje ya uwanja, lakini mahitaji yote muhimu yanapatikana. Kwa Tanzania inajivunia hilo na limeridhika hata kwa ujumbe wa shirikisho la soka barani Afrika uliopo hapa nchini ukiongozwa na Rais wa CAF Ahmad, ambapo pamoja na mambo mengine wanasema hakika hii ni historia mpya imeandikwa. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini ambaye naye ni miongoni mwa viongozi wa kamati ya maandalizi Yusuf Omar Singo amesema licha ya mapungufu yaliyoonekana, lakini huu ni mwanzo wa kuyatamani mashindano mengine makubwa ya kimataifa yaje kufanyika hapa Tanzania.
Ni wakarimu. Kwa hiyo wamefurahi kweli, kusema kweli, wamekuwa free walipokuwa wanakwenda mitaani, wanapita masokoni, waliokuwa wanakwenda kwenye miziki, kwenye kumbi za starehe, walikuwa wanapata ushirikiano wa hali ya juu sana. Wamepata ushirikiano wa hali ya juu na hakuna kitu kibaya, matukio ya wizi, matukio labda ya kujeruhiwa yaliyotokea. Kwa hiyo kimsingi wamefurahi sana, na wengi wao kusema ukweli wanasema watarudi Tanzania tena na tena na tena. Of course mapungufu kidogo ni kwamba kwa bahati mbaya timu yetu ilitoka mapema. Kidogo ilikatisha tamaa watu kujitokeza kwenye viwanja. Nafikiri hilo ni moja kati ya pungufu iliyotokea, lakini mengine yote ni ya kawaida, na wenyewe wamediriki kufananisha kwamba wanatufananisha kwa mbali na Egypt kwa jinsi ambavyo tumeandaa mashindano haya. Wanasema kwenye Afrika baada ya mashindano ambayo yaliandaliwa na Egypt, basi Tanzania wanaona kwamba ni mashindano ya pili kwa organization ambavyo tumekwenda vizuri. Kuna mafunzo ambayo tumejifunza jinsi ya kuandaa mashindano makubwa yanayofanana na haya. Maana yake hii ni kwamba pindi tutakapoandaa mashindano mengine makubwa kama haya tutakuwa ni walimu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mapungufu madogo madogo ya hapa na pale, of course yalikuwa yanasababishwa na ugeni huo wa kuiandaa kwa mara ya kwanza, lakini najua tutakaa chini, tutajitathmini na tutaona wapi kidogo kuna challenges, tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukajirekebisha zaidi.
Nao baadhi ya mashabiki wa soka Tanzania waliojitokeza uwanjani hapo hawakusita kutoa ushauri wao kwa serikali na shirikisho la soka Tanzania, huku wakikiri kufurahishwa na heshima hii ya uandaaji ambayo Tanzania imeipata.
Kama sisi hatujafanya vizuri, lakini nimeona timu nyingi sana za mataifa tofauti tofauti yaliyoungana hapa yamefanya vizuri. Kikubwa na washauri TFF ni kwamba katika maandalizi mengine ya miaka inayokuja tujiandae vizuri sana, kwa sababu tumeona kwa timu kama Nigeria, Kameruni, hawa Guinea ni watu ambao waliofanya sana vizuri.
Cha kwanza kabisa maandalizi. Cha pili tumepata funzo kutokana na hao na bingwa aliyechukua kombe hili. Nadhani kwa miaka ijayo tujipange tu, ndio kinachotakiwa.
Sababu wenzetu wameanza mpira wao, wameanza toka kwa shule za academy. Kwa hiyo tunaomba na sisi nchi yetu ianzishe akademi za vijana wadogo ili baadaye tuwe na wachezaji bora.
Pamoja na kwamba sisi maandalizi tulianza mapema kama miaka 4 iliyopita, lakini kuna uwezekano kabisa kwamba namna ambayo tunawapata wachezaji wetu na namna ambayo tunawakuza inaweza pengine tunahitajika tuiangalie kwamba ni namna gani tunawapata hao vijana ambao tunakuja mwisho wa siku wanatuwakilisha.
Kikosi cha mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC kimekamilisha maandalizi yake ya kuwavaa vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga hapo kesho, huku kila mchezaji akitamani kuanza kikosini. Baraka Adson Mpenja, Sauti ya Radi, anakuja na maelezo zaidi.
Ni mechi ya aina yake na yenye ushindani wa hali ya juu kuelekea mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na kurejesha heshima miongoni mwa timu hizi mbili. Kikiwa nyumbani kwao Azam Complex Chamazi kwenye uwanja wake wa nyasi bandia, kikosi hiki chini ya kocha mkuu wa muda Meja mstaafu Abdul Mingange na msaidizi wake Idi Nasoro Cheche kilikamilisha hesabu zake za mwisho kabla ya kumvaa bingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu. Ni majira ya jioni ndipo mazoezi ya mwisho yakafanyika, na hapa inaonekana wachezaji wote wana ari, jambo ambalo linawapa shida makocha kuamua ni nani na nani waanze kwenye mechi hii dhidi ya Yanga.
Kila mtu ana hamu, kila mtu anaonyesha kwenye mazoezi ana ushindani, anataka kupata nafasi ili aonyeshe, kwa sababu mchezaji anaocheza mpira anataka mechi ngumu ili aweze kuonyesha katika mechi hiyo yeye ni uwezo wake na yeye ni nani katika timu.
Bado Azam FC ipo katika mbio za ubingwa wa TPL msimu huu kwa kuwa kama itazichanga vyema karata zake za mechi sita zilizosalia, huku Yanga na Simba zikipoteza alama kwenye mechi zao, timu hii ina nafasi ya kushinda ubingwa wake wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kwao wao wanasema pamoja na ndoto hizo za ubingwa, ila kuweka heshima mbele ya wapinzani wao wakuu ndio jambo muhimu na kubwa zaidi.
Ukiachia ubingwa tu, kwanza unapomfunga mpinzani wako unapata faraja kubwa. Alafu pili, sasa tunacheza ligi kutafuta nani mbabe. Sasa na kila mtu katika maisha anataka kuwa yeye, kuonyesha yeye ni mbabe.
Safu ya ushambuliaji ya Yanga ni miongoni mwa safu imara msimu huu kwa kuwa wamefunga magoli 51 mpaka sasa na wanaizidi Azam FC magoli mawili tu, wakati wao kwa ubora wa ulinzi Azam FC wamejitahidi kulinda lango wakiruhusu kutikiswa mara 19 pekee, huku Yanga wakitikiswa mara 23.
Pamoja na uzuri waliokuwa nao, lakini wana udhaifu. Sasa tunajaribu kuangalia katika madhaifu yao, kuyafanyia kazi na yale mazuri yao kuyadhibiti.
Hii ni mechi ya kiporo iliyopaswa kupigwa kwenye raundi ya 19 mzunguko wa kwanza wa TPL, lakini wawili hawa watarudiana tena Mei 28 wakati wa mechi ya mwisho ya kumaliza msimu huu wa Ligi Kuu ya Kandanda ya Tanzania Bara TPL.
Nacho kikosi cha vinara wa TPL Yanga Sports Club asubuhi ya leo kimefanya mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru ambao ndio utakaotumika kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Azam. Karibia wachezaji wote wa kikosi cha kwanza cha Yanga wamefanya mazoezi leo hii licha ya taarifa ya kuwepo kwa mgomo kwa siku za hivi karibuni. Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga, anasema mazoezi yake wala hayana tofauti na mazoezi yao ya mechi zingine kwa kuwa zote ni mechi za ligi kuu. Pamoja na mambo mengine, anatambua uwezo wa wachezaji wa Azam FC huku akisisitiza nidhamu ndiyo itakayoamua matokeo.
Maandalizi ni hayo hayo, ni hayo hayo, mais tuna tofauti kwa maneno mimi nasema kufatana na Azam wanacheza wazuri, donc inafaa tukuwe na intelligence ya mchezo, intelligence ya mchezo, na inafaa kuwa na discipline tactique ya mchezo, kufuatana na ile mamechi mingi yenye tunacheza yenye wachezaji wengi mkichwa wao wanacheza bila nani, bila discipline ya kweli kweli ya kawaida, discipline kubwa ngumu, discipline ngumu. Donc match kama hii inaomba discipline ngumu tokea mwanzo mpaka mwisho.
Hii ni mara ya 34 timu hizi zinakutana katika mashindano yote, huku Azam FC akiwa anafukuzia ulingano wa takwimu dhidi ya Yanga. Taarifa ya Thabit Zakaria inasomwa na Fatma Abdallah Chikawe.
Katika mechi 33 ambazo Azam na Yanga zimeshakutana, Azam FC imeshinda mara 12 wakati Yanga ikishinda mara 13, huku mechi 8 zikimalizika kwa sare. Azam FC imeweka rekodi ya kuizidi Yanga kwa mabao kwa kuwa imefumania nyavu mara 46, wakiwazidi Yanga magoli 3 kutoka 43 walionayo. Endapo Azam FC itashinda mchezo huu, italingana na Yanga kwa mechi za kushinda, kupoteza na sare tangu wakutane kwa mara ya kwanza Oktoba 15 mwaka 2008 ambapo Yanga ilishinda 3-1.
Mrisho Khalfan Ngassa kwa mara nyingine tena atakutana dhidi ya waajiri wake wa zamani Azam FC, na hii itakuwa ni mara ya kwanza akiwa na uzi wa Jangwani tangu Mei 6 mwaka 2015 kwenye mechi ya mvua. Itakumbukwa uhamisho wa nyota huyo kutoka Yanga kwenda Azam FC mwaka 2010 pamoja na ule wa kutoka Azam FC kwenda Simba mwaka 2012 ni miongoni mwa sajili zilizogonga vichwa vya habari kwa majuma kadhaa. Kwa mchanganuo wa rekodi za muda wote na mashindano yote baina ya Azam FC, mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, dhidi ya Yanga, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Tukianzia na ligi kuu, timu hizi zimekutana mara 20. Azam FC imeshinda mara 6, Yanga imeshinda mara 7 na timu hizi zimetoka sare mara 7, wakati wakilingana kwa idadi ya magoli ya kufunga kwa kuwa wote wamefunga magoli 29. Kwenye Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, Azam FC imekuwa na mafanikio chanya baada ya kumfunga Yanga mara 3, wakati Yanga ikimfunga Azam mara moja pekee na wametoka sare mara moja kwenye mechi 5 walizokutana. Kwa idadi ya magoli, Azam FC safu yake ya ushambuliaji imezitikisa nyavu za Yanga mara 12, huku nao Yanga wakifanikiwa kuzigusa nyavu za Azam FC mara 3. Ngao ya Jamii, Azam na Yanga wamekutana mara 4. Azam imeshinda mara moja tu, wakati Yanga ikishinda mara 3 zote zilizosalia, na idadi ya magoli ya kufunga yalikuwa 6, huku Azam akiwa na mawili pekee. Kwenye mechi ya Ihsani wamekutana mara moja pekee mwaka 2011 ukiwa ni mchezo wa kuchangia watu wenye ulemavu, na Azam FC akamfunga Yanga mabao 2-0. Hali kadhalika kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, wawili hawa wamekutana mara moja pekee kwenye mchezo wa fainali mwaka 2016, Yanga akitwaa ubingwa kwa kumfunga Azam FC magoli 3-1. Kwa uhamisho wa hivi karibuni ni vita wachezaji watatu waliopita kwenye vilabu vyote hivi viwili. Gadiel Michael anakipiga ndani ya Yanga akitokea Azam FC, wakati Donald Ngoma na Obrey Chirwa wanaokipiga Chamazini kutokea Jangwani. Hii pia ni vita kati ya Babu Cheche na meja mstaafu Mingange dhidi ya jeshi la mtu mmoja Papa Mwinyi Zahera.
Naam, hiyo ni taarifa ya Fatma Abdallah Chikawe kuhusiana na historia ya Yanga na Azam. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka viongozi na wachezaji wa mpira wa miguu wa timu ya Polisi Tanzania inayoshiriki ligi daraja la kwanza kuhakikisha inaweka heshima ya jeshi hilo kwa kupanda daraja msimu ujao. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
IGP Sirro ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na timu hiyo kwa lengo la kuwatia moyo katika mapambano yao ya kuwania kucheza ligi kuu.
Manake sasa tunatangaza jeshi la polisi lipo kimichezo, na wanaotupandisha ni nyinyi. Tunawategemea sana vijana, tunawategemea sana viongozi wetu. Siku zote jambo likitokea kwa binadamu unalia mama yangu, ulii mama yetu. Sisi tunataka tusonge mbele.
Pia IGP Sirro ameahidi zawadi nono kwa timu hiyo endapo itafanikiwa, ambapo amewataka kuendeleza nidhamu katika mchezo na kuacha alama katika maisha yao kwa heshima ya nchi na jeshi la polisi.
You should leave a mark. Duniani hapa mwanamume lazima uache alama. Na alama mnataka kuifanya sasa ni hii ya kuhakikisha kwamba tunakwenda Premier.
Kwa upande wake, mmoja wa wafadhili wa timu hiyo, mkurugenzi wa kiwanda cha Busega Mazao, Deo Kumalija, amesema timu hiyo italeta mapinduzi makubwa katika soka pindi itakapoingia ligi kuu msimu ujao.
Kama nilikuwa nasuasua kusapoti hii timu, naomba Mheshimiwa IGP niseme rasmi kwamba sasa hivi mambo yatakuwa ni moto.
Timu ya Polisi Tanzania mpaka sasa inaongoza katika kundi B ikiwa na alama 44 na imebakiza mchezo mmoja, huku ikihitaji kushinda au sare ya aina yoyote ili kuweza kupanda na kucheza ligi kuu msimu ujao.
Wakati Polisi Tanzania ikiwania kupanda daraja, timu ya Majimaji imejinusuru kushuka daraja baada ya kuichapa Mbeya Kwanza magoli 2-0 katika mchezo wa ligi daraja la kwanza uliochezwa leo kwenye viwanja vya Majimaji mjini Songea. Taarifa ya Mawazo Mwajengo inaeleza zaidi.
Naam, mchezo kati ya Majimaji na Mbeya Kwanza umekwisha malizika katika viwanja hivi vya Majimaji. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni kweupe, kwa maana ya kwamba hata mashabiki leo hawakuweza kujitokeza kwa wingi. Pengine matarajio ilikuwa ni kwamba Majimaji ingeweza pengine kufungwa hapa, lakini mechi imemalizika kwa Majimaji kuibuka mshindi kwa goli 2-0. Mbeya Kwanza kwa mara nyingine tena wanashindwa kupata matokeo katika viwanja hivi hapa.
Kwa watu ungekuwa unacheza wewe, yani mchezaji anapopata nafasi ukamnyima nafasi ambayo anaiona kabisa ile ni nafasi yangu halali, yani automatically anakuwa na pressure au anakosa concentration ya kucheza game vizuri.
Kimahesabu mpaka leo hii tumeshaepuka kushuka daraja tayari. Kwa hiyo niseme tu niwashukuru wapenzi na wanachama ambao wamekuja kutupa support leo na tumepata ushindi. Kimsingi mechi ya mwisho tunakamilisha tu ratiba, tumeshaepuka tayari kushuka daraja.
Lakini kikubwa ni kwamba wanaaswa kwamba waache wadau wa soka mkoa wa Ruvuma kuibuka na kuonyesha ushirikiano pale timu inapokuwa iko kwenye hatihati ya kushuka daraja.
Lakini naamini kwamba tungekuwa tumeshikamana toka kipindi cha kwanza, ina maana leo timu ingekuwa Premier League.
Mechi ya leo kwanza kwa timu ya Majimaji ilikuwa ni mechi moja muhimu sana. Tuliwaambia wachezaji wetu kwamba wacheze kufa na kupona, tutoke na pointi 3.
Kutoka hapa viwanja vya Majimaji mjini Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Hatimaye chama cha soka manispaa ya Tabora TUFA kimefanya uchaguzi mdogo wa kuziba mapengo ya nafasi zilizoachwa wazi baada ya kukosekana kwa wagombea wa nafasi hizo, ikiwemo nafasi ya makamu mwenyekiti, katibu msaidizi na wajumbe watatu wa mkutano mkuu wa chama hicho. Juma Kapipi anakuja na maelezo zaidi.
Naam, uchaguzi wa chama cha soka manispaa Tabora umefanyika hapa kwenye sanamu ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Musa Martin amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho, na kubwa zaidi ambalo anataka kuanza nalo ni kudhibiti majungu ili iwe mikakati yake ya kuanza kuinua soka kwa manispaa ya Tabora.
Kura alizopata za ndio ni 23, kura za hapana 3, zilizoharibika 0. Kwa hiyo kwa mujibu wa kamati yangu namtangaza Musa Daniel Martin kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha.
Ni kwamba mnisaidie jambo moja. Majungu kwangu mimi mwiko. Ukija kwangu kaniletea majungu ya mtu mwingine, nitakuita wewe na yule, alafu nitaweka meza moja tuzungumze yale ambayo ulikuwa unazungumza.
Naam, Majungu Mwiko huyo ni makamu mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora. Na kufikia hapo nafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.